Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni tuendelee na tafakari zetu za kila mara, hasa tunapofanya tafakari zetu siku za Jumapili. Kabla ya pengine ya kusoma masomo, tupate utangulizi kwanza. Kwa Jumapili iliyopita tuliadhimisha sherehe ya Kristo Bwana wetu Mfalme. Sherehe hiyo ambayo ndio inafunga rasmi mwaka wa kanisa wa kiliturujia inatupelekea kuanza kipindi muhimu katika kanisa ambacho ni kipindi cha Majilio. Na tafakari hii italenga Jumapili ya kwanza ya kipindi hicho cha Majilio. Kipindi cha Majilio ni kipindi muhimu sana katika kanisa. Tunatafakari katika maisha yetu jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja mara ya kwanza hapa duniani, yani alipozaliwa na Mama Bikira Maria takriban zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Lakini vile vile kipindi cha Majilio huwa kinatuandaa kutafakari juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja siku ya mwisho kwa hukumu wazima na wafu. Ni wazi Bwana wetu Yesu Kristo atakuja kuliokoa na kulihukumu taifa lake ambao ndio sisi, na hiyo ndio siku ya mwisho. Na wakati wa Majilio kanisa linajifananisha na taifa la Mungu la Agano la Kale linalotarajia kwa shauku kubwa ujio wa mkombozi. Agano la Kale, wale mababa zetu walikuwa wanamsubiri kwa hamu sana Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi kanisa la sasa tunajifananisha na hilo kanisa la Agano la Kale au watu waliokuwa wanamungoja Bwana wetu Yesu Kristo katika Agano la Kale, na sisi tunamsubiri huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajiweka katika hali hiyo, maana yake katika ujio wa pili, kwa sababu ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo tayari umekwisha kuwapo. Kumbe kanisa huona mateso na maumivu yote ya binadamu wasiokombolewa bado, lakini huishi pia kwa kujaa matumaini yenye furaha ya kumngojea mkombozi aliyeahidiwa na Mungu, kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Na ujio wake uliotangazwa na manabii tena na tena. Mnakumbuka katika maandiko matakatifu manabii walikuwa daima wanatangaza juu ya wa Masiha ambaye atakayekuja. Kumbe na sisi tunaingia katika hali hiyo katika kipindi hiki cha Majilio. Kumbe wakati huu wa Majilio ni wakati Mungu anapotayarisha watu ili wampokee mkombozi. Lakini kipindi hiki cha Majilio pia kina sura nyingine bado. Bwana atakuja tena siku ya mwisho. Siku ya mwisho atawahukumu watu wote na kukamilisha wokovu. Sauti ile iliyowaonya Waisraeli hutuonya sisi pia, itengenezeni njia ya Bwana, kama tunavyosoma Isaya sura ya 40 mstari wa 3. Kanisa limekigawa kipindi cha Majilio katika sehemu mbili ili waamini waweze kuzielewa na kuziadhimisha kwa urahisi sehemu hizo mbili. Sehemu ya kwanza huanza Dominika ya kwanza ya Majilio, mfano kama leo hivi, na huishia tarehe 16 ya mwezi Desemba. Mfano mwaka huu 2023 kipindi cha Majilio kimeanza na Jumapili ya kwanza ya Majilio, Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 12 na kuendelea sasa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni hii kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12 mpaka tarehe 16 ya mwezi Disemba. Liturujia ya sehemu hii, hasa masomo yake, kipindi cha kwanza, sehemu ya kwanza ya Majilio, liturujia hiyo na masomo yake hutuongoza kwenye ujio wa pili wa Kristo katika utukufu wake. Utaona liturujia na masomo yanalenga ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao tunausubiri. Katika utangulizi wa wakati huu, kanisa husema sasa tunathubutu kuitarajia tukikesha siku ile Kristo atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake. Majilio ya kwanza, sala tunayosali. Hivi liturujia sehemu hii ya kwanza yataka Kutusaidia kungoja kwa matumaini yenye furaha na hamu ya kurudi kwake Kristo siku ya mwisho. Yataka kututia nguvu tuishi maisha mema bila kuchoka na maisha yanayompendeza Mungu wakati tunapongoja huo ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sehemu ya pili ya wakati huu ni matayarisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake sasa kuanzia tarehe 17 kwenda mpaka tarehe 24, 25 ambayo ndio kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni sehemu ya pili ya kipindi cha Majilio. Kumbe sasa kwa wakati huo shauku ya wanadamu wote ya kupata wokovu imo ndani ya liturujia ya sehemu hiyo. Hasa katika nyimbo za katikati tutakuwa tunasikia shauku hii ionekana tunapoimba na kuomba: E hekima, e mwana, e kimea cha Yese, e ufunguo wa Daudi, e mawio, e mfalme wa mataifa, e Imanueli, uje kutuokoa. Kristo yu karibu, yeye ni mkombozi na hakimu. Katika kipindi hiki cha Majilio tunajitayarisha kwa furaha kumpokea Kristo, tukiisikia na kuifuata sauti ya mtu yule aliye nyikani kwamba itengenezeni njia ya Bwana, kama tulivyosoma pia katika kitabu cha Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 3. Kumbe wapendwa, huo ndio utangulizi mfupi ambao nitaka uwaweke kwenye kipindi cha Majilio ambacho sasa tunakianza. Masomo yanayotuongoza katika tafakari hii, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya ya 16 mpaka 17 na sura ya 64 sura ya kwanza aya ya 4 mpaka ya 8. Somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 9. Nikuombe usome vifungu hivyo vya neno la Mungu na vikusaidie kutafakari tunapoanza kipindi hiki cha Majilio. Nitasoma sehemu ya Injili ya leo ambayo inatuongoza na kutoa tafakari juu yake. Injili ni Injili ya Marko sura ya 13 aya 33 mpaka 37. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, tunapoendelea na kipindi hiki cha Majilio ambacho tunakianza sasa, kama nilivyosema kwenye utangulizi wangu kwamba sehemu hii ya kwanza mpaka tarehe 16 daima huwa inatutafakarisha juu ya ujio wake wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe masomo yanalenga hapo hapo. Tutaona baadaye tutakapoanza kutafakari zaidi kwenye somo hili. Lakini tuseme kwamba Jumapili hii ya kwanza ya Majilio inatualika sisi sote kukesha kama tulivyosikia kwenye somo la Injili, tukiongojea ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Injili hii ni hitimisho au mwisho wa hotuba ile ya Yesu kuhusu nyakati za mwisho. Mnajua ile hasa sura ya 13 Yesu alikuwa akiongelea zaidi juu ya nyakati za mwisho zaidi na zaidi. Kumbe injili hii, sehemu ya injili tuliyoisikia, ni hitimisho la yale mafundisho ya Yesu kuhusu nyakati za mwisho. Yesu ameketi juu ya mlima wa Mizeituni akitazama Yerusalemu. Wanafunzi wake wakamuuliza kuhusu nyakati za mwisho. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 3 mpaka ya 4. Katika maneno yaliyofuata Yesu anawaalika wanafunzi wake kukesha, kujiweka tayari siku zote, kwa sababu hawajui siku wala saa. Kwa maana muda kwamba Yesu atakuja lini, siku ya mwisho itakuwa ni lini, ni vigumu kwao kujua. Katika injili hii tuliyoisikia, mwaliko huu wa kukesha unarudiwa mara tatu kama tulivyosikia, ili kusisitiza umuhimu wake, yani umuhimu wa kukesha, kujiweka tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Kwa wanafunzi wake wakati ule pamoja na sisi leo, tunalazimika pia kuwa macho na kujiweka tayari, kwa sababu siku Yesu atakapokuja tena atukute tukiwa tayari, kama tunavyosoma Injili ya Marko tuliyoisikia sura ya 13 mstari wa 33. Kukesha kwetu kutadhihirishwa na jinsi tutakavyowajibika katika majukumu tuliyokabidhiwa pamoja na yale tunayotakiwa kuyatimiza katika jumuiya zetu za Kikristo, hata katika familia zetu. Tunaposema kukesha, sio kwamba mtu basi akeshe ni usiku asilale usingizi. Hapana, ni neno linalotualika kwamba daima tuwe tayari, daima tuwe macho, tuwe macho tusije tukajisahau. Na kweli sisi kama Wakristo tunao wajibu huu wa kukesha, na kweli lazima tuwajibike katika majukumu yetu sisi kama Wakristo. Tulikula kiapo pale tulipobatizwa kwamba twamkataa shetani na mambo yake yote, au basi kama tulibatizwa watoto, wazazi wetu na wasimamizi wetu walikiri imani hiyo badala yetu. Kwa sasa tunapokesha, kuna vitu vya muhimu kabisa na vya msingi kabisa kuvifanya. Cha kwanza kabisa pengine ni kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linatusaidia sana kujua Mungu anataka tufanye nini katika maisha yetu, kutupa miongozo ya kimaisha. Neno la Mungu katika kipindi cha Majilio tunapokianza, ni kualike tenga wakati maalum, hakikisha kwamba unasoma neno la Mungu na unalitafakari. Ni kipindi ambacho kinatualika tuzame kabisa ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, tukijiandaa kwa haya makubwa ya Bwana ambayo tunayasubiri kwa hamu. Lakini kitu cha pili ambacho ningependekeza tunapoanza kipindi cha Majilio ni kusali. Ni wazi wakati wote katika mwaka tumekuwa tukisali, lakini liturujia yetu ni wazi inavyo vipindi mbalimbali. Kipindi cha Majilio tunapoalikwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tukeshe, hebu tukeshe katika sala. Tuongeze muda wetu wa kusali katika familia zetu, katika jumuiya ambazo huwa tunahudhuria kusali kwa pamoja na wenzetu, lakini vile vile hata sisi wenyewe binafsi. Unaweza ukawa uko kazini, unaelekea kazini mfano, hata unapokuwa labda uko kwenye basi mfano, una chombo chako cha usafiri, unaweza ukawa unasali sala zako binafsi, unaweza ukawa na neno la Mungu unatafakari, unasali, unaweza ukasali rozari yako kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa wengine ambao pengine tunajisahau, pengine ni wafanyakazi au hata wakulima, au tumejisahau kusali, hasa mfano sala za asubuhi, kwa sababu tunakuwa na haraka haraka, watoto wanaenda shule sehemu nyingine, angalau jioni tunapokutana, hata wazazi wale ambao mnachelewa kufika, kama hakuna sababu ya msingi, labda ni kazi na kadhalika, labda unakuwa mahala unasema nipumzike, nitaenda nyumbani hata nikaenda saa 2 saa 3. Hebu tujaribishe kubadilika. Kipindi cha Majilio cha kujiandaa, cha kukesha, tukeshe katika kusali pamoja na watoto wetu, pamoja na familia zetu. Lakini kingine pia tunapokesha na kujiandaa, isiwe ni kusali tu. Basi sala hizo zitubadilishe katika maisha yetu. Sala hizo tunazosali zitufanye tuwe watu wazuri, watu wema mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile watu wema mbele ya wenzetu. Na kwa msingi huo ninachotaka kusema ni kwamba hebu tutende mema vile vile katika kipindi hiki cha Majilio kama sehemu ya maandalizi ya kukesha tunapomsubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe mambo matatu: kipindi cha Majilio, tusome neno la Mungu zaidi na zaidi na kulitafakari. Kitu cha pili, tusali sana, tuongeze muda wa kusali, tutengeneze mazingira mazuri ya kusali. Na kitu cha tatu, tutende matendo mema. Cha nne na cha mwisho, tuombeane.
Tuombeane, kwa sababu Yesu amesema tujui siku wala saa atakapokuja mwana wa Mungu. Tusikae na hofu kwamba atakuja lini, atakuja lini, tukawa na hofu. Hapana. Na tusijiulize maswali kwamba atakuja lini, hivi ni lini atakuja. Hata ukijua kwamba atakuja mwaka kesho au mwaka kesho kuta, pengine haitakusaidia sana. Kilicho cha msingi, ishi maisha yako kama mwana wa Mungu bila kuwa na hofu, bila kuogopa, na hapo utakuwa umetimiza wajibu wako mzuri kama Mkristo. Tuendelee kuombeana. Sasa tuko kituo cha kwanza kabisa cha safari yetu ya kiroho, cha safari yetu ya hija kuelekea huko Christmas tutakaposherehekea ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa katika kituo cha kwanza hiki, Jumapili ya kwanza, tuianze vizuri, tuweke mikakati michache tu, isiwe mingi, malengo machache ambayo sio mengi, lakini yatubadilishe. Uniombee nami na kuombea. Mungu azidi kutubariki. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa.